Ha.
Sana.
Mlinzi, umeipenda?
Okay. Ah, sana sana.
Sasa hii rangi hii nilikuwa nataka niweke cream.
Eh.
Sasa wakaniletea hii ambayo yenyewe hii ni uzambarau yenye udaki ndani.
Okay.
Kwa hiyo hii sehemu yote maji yalikuwa yanajaa, lakini zamani tukayapush hapa pote panakuwa pakavu.
Ah. Okay. Kwanza mi nimependa hii kuingilia hii. Yaani hii tayari inaonyesha ni mazingira mazuri sana.
Red, classic, black, red, classic, black.
Sawa. Okay.
Yeah.
Sawa sawa.
Sawa.
Sawa. Ulisema ngapi?
Kwa hiyo kama tulivyokubaliana, 300,000 kwa mwezi.
Eh.
Kwa hiyo kwa miezi 6 unapiga hiyo 3 mara 6. Sawa, unapata hesabu yake.
Okay. Sawa.
Halafu unamalizia na mwezi mmoja ya dalali.
Eh. Sawa. Ya, hilo halina neno, halina neno kabisa.
Sawa. Wewe kama umependa, mimi nikupe akaunti, ingiza hela ya nyumba, halafu na mambo mengine yafuate.
Ah, nimepapenda sana. Okay. Okay. Mwenye nyumba ngoja tumalizane naye mwenye nyumba.
Ingiza.
Hilo halina neno kabisa.
Miezi 6 sasa, au ni mwaka.
Miezi 6 naenda kwenye bei gani nakuwa?
Hapo inakuwa 1,100,000.
Okay. 1,100,000.
Na laki nane hiyo ya nyumba.
Okay. Haya, nipe namba huyo mwenye nyumba hiyo. Ah, okay. Ya, okay.
0767 85 28 28.
Haya, okay. Okay, jina linakuja nani?
Isaya Gideon Mwakirasa.
Hii hapa.
Imeenda ya nyumba.
Imeenda hii mwenye nyumba.
Ngoja niangalie ndani kwenye simu.
Eh. Okay. Bwana safi. Muhimu muhimu bwana, changamka bwana. Si unajua? Jua kariri bwana. Ninapenda pata maji hayasogei. Yaani hilo ni muhimu sana. Ya, Gideon. Gideon.
Nakuja, nakuja.
Muhimu. Bwana, angalia hapo nimesha hakiki tayari.
Sawa.
Eh. Sawa, hebu njoo nipe hiyo nyingine. Eh.
Sawa, ile imefika bwana. Sasa nafikiri sasa tumalizane dalali.
Eh. Dalali.
Hela ya dalali.
Dalali sasa
Na yeye sifuri, naye maana inabidi utoe naye mkozi ya mwezi mmoja.
hapa nimemalizana na mwenye nyumba tayari.
Mwezi ya dalali sasa hapa.
Eh.
Bado kodi ya mwezi ambayo unampa 300,000 ya dalali.
Haya, twende namba huyo dalali.
Huyo ya dalali 0767 852828.
Dalali. Okay, enda hiyo hiyo hiyo. Hiyo hapo.
Na yeye inakuja 300,000.
Kwa mwezi.
Jina linakuja Isaya Gideon Mwakirasa.
Okay, hiyo hiyo. Jina linakuja hili. Ah, hujanielewa. Nimekwambia nipe namba ya nani.
Ya dalali ile ya kwanza kodi mwenye nyumba, hii hapa ya dalali mwenye nyumba.
Hebu sielewa hapa kitu kimoja. Sasa hapa mtu wakati uko wapi? Jina lina
Mimi mwenye nyumba alikuja, alikuwa amevaa shati pale, nilikuwa nawakilisha nyumba. Mimi ni dalali mwenye nyumba, nina nyumba na ni dalali. Kwa hiyo nilikuja nimevaa shati kwa heshima ya umiliki wa nyumba, na hapa nimetoka sasa kama dalali. Sasa ili nichukue ile ulipe 300,000 ya udalali.
Ah. Sasa mimi nalipaje udalali wakati nyumba ni ya kwako?
Wewe ulivyopiga simu ulikuwa unatafuta nani?
Nimempigia dalali, nahitaji
Mimi nikapokea nikaongea kama nani?
kama dalali.
Sawa, nikakwambia nina nini?
Una nyumba? Nikakuuliza una nyumba?
Ya vyumba vingapi?
Nikamwambia vyumba vitatu.
Hii nimekuonesha ni nini?
Nyumba vitatu.
Ina vyumba vingapi? Dalali ni nani? Mwenye nyumba. Aliyekwambia ana nyumba ina vyumba vitatu ni mimi.
Mwenye nyumba ni dalali.
Mimi ndio dalali mwenye nyumba. Mimi ni tofauti na wale madalali ambao wanachukua nyumba za watu. Mimi nina nyumba zangu, nina nyumba za vyumba viwili, nyumba za vyumba vitatu, vyumba vinne, single bedroom ninavyo.
Sasa hapo
Ninavyo vyumba ambavyo unaweza ukalala tu na one night ukaondoka. Mimi ni dalali.
hebu nielewe kwanza. Dalali alikuwa awe mtu wa tatu. Mtu wa tatu hapa yuko wapi?
Ndio huyu aliyevaa singlet, yule aliyeondoka na shati.
Aya, mwenye nyumba yuko wapi?
Ili hapa shati hili, ili hapa, ili hapa, ili hapa.
Ah. Ah. Hebu.
Ili hapa ni mwenye nyumba.
Hebu usinichezee akili yangu.
Nikivaa hivi hivi hili shati ni mwenye nyumba. Nikilirudisha shati ndani na kuwa dalali wa hii nyumba ya kwangu mwenyewe.
Hebu nirudishie hela yangu wewe. Ha? Nitoe hela udalali?
Hela irudi. Utakaa miezi 5 badala ya 6. 3 na kata ya udalali.
Ah, mimi najua dalali anakuwa ni mtu wa tatu.
Umeshaiingiza huku, utakaa miezi 5, 3 ya dalali. Mimi ni dalali, mimi ni dalali mwenye nyumba.
Ah, mimi siwezi. Ah, mimi nipe hela yangu bwana.
Hautapata.
Dalali wapi?
Mimi ni dalali mwenye nyumba.
Hebu tuheshimiane bwana.
Kwani ni mwiko dalali kuwa na nyumba?
Ah, we.
Mwiko dalali kuwa na nyumba.
Anatakiwa wawe watatu, dalali, mwenye nyumba na anayepangisha.
Sawa. Mimi ni dalali mwenye nyumba na hela ya dalali nachukua.
Anayepanga. Ah, huwezi kuchukua bwana. Hebu tuheshimiane.
Nachukua. Wewe ulikuwa unataka nini? Niwe dalali alafu sina nyumba?
Nilikuwa
Mimi ni dalali mwenye nyumba.
madalali wengi hawana nyumba.
Uliyempigia simu nani?
Ah, dalali.
Hela yake iko wapi?
Si hayupo, si hayupo mtu wa tatu.
Ndio huyu hapa uliyenipigia simu, ndio mimi dalali.
Tuheshimiane mzee bwana, hebu nigee langu.
Utabaki hauwezekani.
Hebu nigee langu bwana.
Yaani mimi hapa au utaniua.
Sitoi mimi hiyo sasa. Na mimi naleta vitu.
Mimi ni dalali mwenye nyumba.
Mimi naleta vitu.
Leta vitu.
Sitoi.
Utakaa miezi 5.
Sikai miezi 5.
Miezi 5.
Uwezekani dalali hapo, hebu ngoja.
Utaniua, nakwambia utaniua.
Hebu bwana.
Ataniua.
Gari mwagie haya wanamsubirisha pale. Ingekuwa na vile vikombe vile. Unatia kwenye chupa kwenye bia. Unajua kunywa. Kidogo tu yani kwa ajili ya afya. Alafu ichanganye na Sprite. Leta. Turudi pale sasa. Hapa aliposimama chungulia ndani. Wewe azungusha hapo. Unaona sura ya tofauti unashuka. Wasema oya. Oya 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 oya. Nataka unichungulia hapo oya oya oya. Rudi rudi. Mnapoa. Hapo Isaya ndio unaiungia. Haya, stand by. Zungusha zungusha hapo hapo brother K unachungulia hapo juu. Stand by.
Nawaachia gari. Nawapa off. Nawaachia gari.
Au nawaachia gari. Sawa.
Nawaachia gari.
Nawaachia gari. Siwezi kumrudia tena ya nasa.
Sitakasa.
Mzee unaondoka hivi mdogo mdogo. Finishing hiyo waachie gari. Alafu unaondoka kwa mguu, hapo ndio unatembea na mchungaji anavyoondoka. Stand by.
Kwa lugha.
Stand by. Tunaenda action.
Mnaniambia hii
Yaani anajaribu sana kuwa control vijana. Hebu twende kanionyesha aliyofanyia.
Hapa kwa bado ongezeni maneno. Kwanza kwa sababu hapa hujui kwanza walichomwambia. Vijana wa mtaa huu no, wamesema nini? Yaani nakwambia hivi wameniita, wamenichamba, yani wamenichambua wanaume wazima. Yaani nilikuwa nataka, yaani natamani hali zipasuke nitumbuke. Maana hata confidence nilikuwa naishiwa. Mtaa wetu, mtaa wetu. Basi ngoja nikwambie, mume wangu mimi ndio anapambana na vijana wote wa mtaa na nataka nikamuone huyo mtu akija mume wangu nimwambie. Sawa. Iamsheni sauti za juu. Umeelewa? Tunaiconnect hapo hapo. Mbona hauna amani? Kwa sababu huyu ndio atamuona, alafu kuna shot za kuonyesha unaposhtuka baada ya kumuona huyo mtu, sio? Alafu hapa ni wewe unayeongea kwa sababu huyu hawezi tena kuongea, ameshamuona mchana. Wewe ndio unamchana huyo mtu.
Anaweza sasa kunichana.
Shamtua. Lakini alipokuja hapo hatujajua kama ni mke wake.
Kwani imeisha? Yaani wanavyoongea ndo ananifuata sasa mimi. Mume wangu. Kweli wewe
Kwa sababu hapa hadi sasa hivi huyu bado hajaamini.
Hajajua.
Kwa hiyo huyu hapa si ndio amekuja hapa, inabidi
Mbele kama una sura ifiche kwenye gazeti kati mke wake.
Huyu si anajibu.
Hiyo nitaweka wapi sura yangu ifunge kwenye gazeti?
Angalia sasa, angalia. Nani? Umesikia?
Nguvu wewe. Sio sio wewe unauza simu. Shoga yangu mbona imekuwa hivi?
Una makosa kuna
Huo ndo ndakotia hasira.
Hiyo umeona huyu? Huyu hapa
Hiyo ndo itanipandisha.
Kanyinyi.
Huyu anaitwa Kanyinyi. Huyu anaitwa Puto, huyu anaitwa Robi. Unawajua wanakujaga kula hadi kwako. Yaani Kanyinyi, mimi nawapikia na
Kanyinyi. Puto, Robi, hata nyinyi.
nyumbani mnakula, nini mashemeji mimi najua.
Hapo baada ya kunipiga kofi hapo.
Umeelewa? Nyinyi ni wa kuungana na mtu kwenda kutukana na watu. Mimi nilijua mnakaa hapa na shemeji yenu anawafundisha vitu vya. Yaani rusha rusha maneno mwanangu, hapo show iko mkononi mwako sasa hizi. Sawa. Haya, stand by. Iko kwako, muulize. Mbona hujaelewa nini kinachoendelea jamani?
Ah, nitaweka wapi sura yangu si ndio nani?
Yes. Haya, stand by.
Wewe. Mbona sijaelewa shoga yangu? Ndio anakuja huyu.
Haya, twende action. Mbona hujaelewa action?
Mbona sijaelewa shoga yangu, umepoa? Imekuwaje?
Juni. Mjuni mbona naibisha hivyo? Mjuni unanivua nguo. Nitaka wapi sura yangu jamani?
Anakuaibisha? Ameniaibisha mimi, ameniaibisha mimi. Nimepita hapa mtaa mzima watu wananiangalia. Aibu. Yaani aibu naona mimi.
Take two. Hiyo akishasema huyu nitaweka wapi sura yangu, atakayejibu ni huyu. Kwa hiyo hapo shemu una mute. Stand by. Action, rudia tena. Mbona mimi sielewi? Mjuni, mjuni.
Na twende.
Action, twende.
Shoga yangu, mbona sielewi?
Juni. Mjuni nakuta mara tatu mjuni. Unanivua nguo. Mjuni unaniaibisha. Nitaweka wapi mimi sura yangu jamani?
Kama una kwa kuweka sura ifunge kwenye mfuko.
Unasemaje? Mimi naongea serious na unapiga mpaka usheleshe. Nirudishie hicho.
Mwanangu, yaani ulikuwa umecheza vizuri, wewe ndio unaanza kui Unaiua vipi hiyo iko na basi hapo hapo basi.
Wewe mbona unaiua sasa?
Hatujalipata kwenye close up.
Rudia.
Rudia hilo.
Na bado
Unakuja unawachana. Nyinyi mnakuja nyumbani.
Sikia. Kanyinyi Puto Robi kama wajua sema Hivyo.
Yaani nyinyi mashemeji.
Piga.
Anakurudishiaje? Stand by. Stand by, stand by, stand by. Utaiweka wapi sura yangu? Ngoma ianzie kwako ili ya kwanza. Mjuni, nitaweka wapi mimi sura yangu?
Kawaida
Stand by kwa sauti ya juu.